Najua ni binti nyoka Sasampa, nakutafuta sana. Rudi kwenye uhalisia wako, nataka kuongea na wewe. Unajikuta mjeuri eh? Naweza nikakukamata na kukunyonga hapo hapo. Kama kweli unajiamini, badilika kuwa binadamu uone. Unajikuta kiburi eh? Naweza nikakamata na kunyonga hapo hapo. Acha kusumbua binadamu. Kama ulitupwa ulitupwa tu, wewe ni takataka. Najua wapi ulipokimbilia, nakuja huko huko.
Mama. Mumie. Bado sana.
We katoto, acha kumsumbua mdogo wangu. Najua wewe una nguvu, mimi na nguvu zaidi yako. Ukiendelea kumsumbua nitakuua.
Mpishi. Usikogopi.
Na kuweza sikogopi, ndio nitakupiga.
Wewe Zuchu. Fatuma. Acha shobo. Lakini yangu.
Nitakutafuta popote ulipo, nitakuua.
Mama amenitupa.
Mamako alikutupa kwa sababu zake maalum za kidunia, ila kwa sasa najuta sana.
Nataka nimuue.
Maamuzi ni yako, ila jaribu kufikiria kabla ya kutenda.
Wewe nikubali kutupa?
Hapana, nisingekubali.
Simpende mama, unamchukia. Sababu amenitupa. Hivyo basi, nataka apasuke tumbo.
Sawa, maamuzi ni yako, fanya chochote unachokitaka.
Wewe mtoto wewe, hii ni tunguli wewe eh?
Kufa.
Haya.
Unapiga kelele nini? Unyamaza, unalia nini? Unalia nini?
Seule mtoto.
Hey! Mimi nilikutana naye hapo njiani, natokea hapo hapo. Nakaambia wewe, kaifanyia ha ha, na mimi nikafanyia ha ha, baba wewe. Nakuja kushtuka kupiga jicho mbele akapo. Huyo nilikimbia. Sasa nilikuja hapa ndugu yangu mimi nina kaza, nina hema. Kidogo nipate paa kidogo. Leo unakuja kwa hii una asa ndugu yangu wewe.
Yaani wewe acha tu. Hajanizika kunaka kike tumbo. Kutana naye pale mimi naugulia zangu maumivu nikae, akanikalia kwenye tumbo maumivu yamezidi.
Ah, ndugu yangu, sikia unalia nini sasa? Kama kakuwekea tumbo hivyo, kama kakuwekea tumbo hivyo, na kama kashinda kunitokea hadi mimi sasa ndugu yako. Mimi muda sio mrefu napewa mzigo, mimi mzigo nabuuzika huko. Mwili wenyewe kuvaa mimi, mwili mimi sio mnene, mwili wangu mimi wa kuvaa msuli, nitavalia wapi msuli mimi? Ananipa mdude mimi.
Lakini wewe ndio ulinishauri mimi nitupe mtoto mlango bado.
Nikwambia katupie mbali huko na wewe na kutupa karibu, unaona sasa madhara yake. Ah, mambo tuyaache bwana.
Wewe acha tu. Huyo hapa.
Wewe.
Niache!
Kuna nini wewe?
Niache!
Sasa unalialia nini kama watoto?
Niache!
Sasa mbona unalialia hivyo kama watoto? Mbona kama jinsi gani au vipi? Ha? Sema basi huko kuna nini? Kwani kuna nini huko wewe?
Niache! Mama.
Wewe unawezaje kumwogopa mtu ambaye ni damu yako? Na hilo tumbo linazidi kukua, litakuwa zaidi ya hapo. Wewe kimbia kimbia, mwisho litapasuka na utakufa.
Jamani, mateso yamezidi, tufanye tu yaishe.
Hivi kweli wewe ni binadamu kabisa? Yaani mwanao umembeba mwenyewe katika tumbo lako, haitoshi umemzaa mwenyewe na unamtupa.
So mimi nilishauriwa tu. Mi nilishauriwa nimtupe mtoto kwa sababu ya kazi. Kazi ya baa haihitaji mtoto. Kwa mimi nitupe mtoto ili niendelee na kazi.
Yaani mwanao kitu anachokifanya ni sahihi kabisa. Ningekuwa mimi nisingekuacha kamwe. Na kingine nikwambie kitu, mwanao furaha yake ni kuona hilo tumbo lako. Kwa hiyo fanya yani kumwacha afanye chochote anachokitaka. Hicho alichokufanyia ni kidogo sana.
Amna, nisaidie kuniombea samahani. Kama kuteseka nishateseka sana, kama kuumia basi mimi nishaumia sana. Sasa mateso yafike mwisho. Kama maumivu mimi nishapitia sana, nishakoma sasa hivi.
Nitakuombeaje samahani wakati ukimwona mwanao unamkimbia?
Nami nifanyaje?
Kwa ushauri wangu tu ninaokuambia, ukimwona mwanao usimuogope wala usimkimbie, umuombe msamaha mwenyewe akiwa anakusikia. Nahisi umenielewa. Nitaona.
Sasa mimi niende wapi? Sina pa kwenda sasa jamani. Mama, mama yangu, niende wapi? Mama, nimechoka sasa, ninaumia. Mamangu. Ai.